Abaki kama yeye Mohamed Hussein na kiwango chake kiheshimike. Ehe, na hata hawa wachezaji wengine watakaokuja tuwaheshimu kwa viwango vyao. Usimlinganishe uchezaji wa mchezaji fulani na mchezaji mwingine, kila mtu na uwezo wake uwanjani. Ehe, kwa hiyo yeye kama kaondoka amekwenda timu nyingine kwa maslahi yake, na huyu atakayekuja anatamani acheze afike uwezo ule, au hata kama hajafika atacheza kulingana na uwezo wake, ili mradi tu timu ipate matokeo. Lakini tusijaji kwamba eti pale Simba tutapata mchezaji kama Mohamed Hussein kwenye nafasi yake ya fullback. Hapana, kwa sababu kabla ya Mohamed Hussein kulikuwa na wachezaji wengi tu wazuri tu mafullback, nimewashuhudia kina Alphonse Modest huko wengi tu, sitaki kuwataja wengi wengine, lakini kipenzi ambacho ninachokifahamu mimi enzi hizo Alphonse Modest alikuwa hatari pale Simba, lakini ameondoka. Na kuondoka unategemea kwamba unaweza kubadilisha hali ya hewa tu, labda maslahi au kiwango chako kwenye ile timu, unaona kwamba kiwango chako labda kimepungua, basi wanakuacha kwa namna moja au nyingine, lakini usitaki kufananisha kwamba mchezaji huyu kiwango chake basi kifanane na mchezaji fulani. Hapana, kila mtu anakuja anacheza pale Simba, kama kiwango kidogo kocha atajua afanyeje, ili mradi apatikane mtu mwenye kiwango kikubwa.
Mzee wangu, unafikiri nini ambacho kimepelekea Simba kuweza kufungwa misimu mingi mara nyingi na timu ya Yanga Africans? Unafikiri kwenu udhaifu ulikuwa wapi ama mapungufu kwenu yalikuwa katika sehemu ipi ya kiuchezaji, benchi la ufundi, uongozi, ama kwa mashabiki au wachezaji wote au wachezaji mmoja mmoja? Udhaifu ulikuwa wapi kwa kusema hivyo kutokana na kile ambacho Yanga inakifanya kwenu mara nyingi mfululizo?
Umeuliza swali zuri. Fikra zangu mimi kichwani, udhaifu wa Simba kufungwa mara nyingi na Yanga, hii inatokana na labda muunganiko wa timu. Yanga muunganiko wao ni wa muda mrefu. Najaribu kusema hivyo ya kwamba yani wanajaribu waungane timu yao ingawaje makocha anabadilisha badilisha kila mara, lakini timu inakuwa ile ile. Kwa hiyo timu ikikaa sehemu moja muda mwingi wanaungana. Kwa hiyo wakishaungana wajua kabisa mimi huyu nimpigie pasi wapi, aende akaiombe wapi.
Formation inakuwa imetulia.
Yeah, formation inakuwa imetulia. Kwa hiyo kwa timu ya Simba ilikuwa na mabadiliko mabadiliko kila mara. Mara leo wanaingia huyu, tunajaribu timu, wanatoa, wanafukuza, wanaingiza huyu, tunajaribu timu. Kwa hiyo mtakuwa mnajaribu timu kila mwaka, wenzenu wana muunganiko na nyinyi mnafungwa tu kila mwaka. Kwa hiyo sisi inatuuma kwa hilo. Kwa hivi sasa naomba hiyo hawa wachezaji ambao waliosajiliwa pale Simba